Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Diamond Platnumz kama ujuavyo ni kwamba kuna ile slang ambayo ameweza kuitumia inaenda kwa jina la I'm a Go Getter. Kwa hiyo ni slang ambayo ameweza kuitumia Diamond ili kuweza kuelezea nini maana ya Simba. Simba ni mnyama ambaye kiukweli ni strong sana. Sasa nasema nini maana ya yeye kujiita Simba? Kwamba ni mtu ambaye anapambana sana na ni mtu ambaye ni aggressive sana, na kile kitu ambacho anachotaka kukipata huwa anakifanikisha kwa wakati. Sasa ni kwamba baada tu ya kuweza kutumia slang hiyo Diamond Platnumz, na unajua kabisa sasa hivi Afrika nzima wameweza kuhakikisha kabisa kwamba wanampigia tuzo Diamond kwa zile nchi ambazo zinaongea Kiswahili. As you know kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anataka kupambana ili kuweza kuchukua tuzo ya BET, ambapo tunajua kabisa Diamond hajawahi kuchukua tuzo hii ya BET. Hapo awali tunakumbuka Rayvanny ndiye msanii pekee kutokea pale lebo ya WCB ambaye aliweza kuchukua tuzo ya BET akiwa kama chipukizi. Sasa hivi ni Diamond, ni wakati wa Diamond kuweza kuleta tuzo ya BET. Sasa katika kipande hicho cha Diamond akiwa anazungumzia issue nzima ya I'm a Go Getter, na tunajua kabisa ni slang ya Diamond ambayo ameweza kuintroduce na pia kuweza kuelezea nini yeye maana kujiita Simba. Sasa kuna msanii mmoja kutokea pale 254 nchini Kenya anaenda kwa jina la Tabby for Life ameweza kuchukua kipande hicho cha Diamond na kukiita hivyo hivyo I'm a Go Getter na kuweza kufanya freestyle. Sasa msanii huyu ameweza kutumia fursa hiyo na kuweza kuachia ngoma hiyo, na ni fursa ambayo kiukweli hajaifanyia masihara hata kidogo. Kwa hiyo ni kwamba ameweza kuchukua hicho kipande cha Diamond na kuweza kusikika baadhi tu ya maneno ya Diamond na pia kuweza kutumia katika wimbo wake huu mpya, na wimbo wake huu mpya unaitwa I'm a Go Getter. Kwa hiyo ni kama ameweza kuchukua tu kile kipande tu cha Diamond Platnumz na pia kuweza kukiweka katika nyimbo yake hiyo inaenda kwa jina la I'm a Go Getter. Kwa hiyo Diamond ni kama ni fursa, kwa hiyo huyu ameweza kutumia fursa kuweza kutumia hayo maneno ya Diamond Platnumz na kuweka katika nyimbo yake hiyo. As you know, marapa ni watu ambao kiukweli ni ma creative na pia wanaandika sana. Kwa hiyo akaamua aweze kutumia fursa hiyo ya Diamond kuweza kutumia slang yake hiyo kuweza katika wimbo wake mpya. Sina mengi kuzungumzia, dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, share, like.